Ndio iweze kujengwa hapa ya.
How long has this been going on?
Imechukua zaidi ya mwezi 6. Yeah.
So 6 months
Yeah.
Sawa sawa.
Okay.
Very ma'am. Very good. Hata wewe mama. Hawa mama wako hapa. Hawa mama wako hapa hawa wako na store. Hello. Habari. Very good. How are you? Habari. How are you? Very good. Unauzia hapa, utaanza kuuzia hapa. Hiyo ndio mali yako. Haya, huyu Jaledi nimepanga yeye atapanga nyinyi. Sawa, unamjua? Haya, asante sana. Okay, asanteni eh. Thank you very much. Okay. How are you? So, hii ni store. Hello. How are you, my dear? Habari yako? Very good. Chamge. How are you? Very good. So mnauza mahindi, mnauza maharagwe. Na hii mnatoa wapi? Oh, kwa wakulima hapa. Basi. Sasa mtakuwa mnauza mahali mzuri. Si ndio? Haya, haya. So this is the poultry. Hapa ni mahali ya kunyonyesha watoto. Very good. Hapa I hope umeweka maji. Eh? Maji, iko maji. Maji ya Chemususu. Ah, very good. Ni Chemususu, yes. Iko maji tayari.
Haina pressure.
Very good. Ni maji ya Chemususu. So you need a big tank maybe, yeah? And that small pump. Asante sana. Very good.
Hapa ni
Wow, look at this. Boss. Habari? Habari boss. Sasa. Very good. Tupa mpira hiyo tuone. Tupa mpira.
Rusha mpira mami.
Hello, how are you? Hello, how are you? Very good. This is children's watoto yes.
Is it good speed? Yes. Very nice. Huh? Very good speed. Is it on fiber or is it on Starlink or fiber? So fiber is much more effective. Yes. It's stronger. Yes. Okay. So we can add more spaces here. Yes. So tell me, what are you guys doing now?
Here, Your Excellency, they are accessing the Nyota project to be able to apply for the benefits that are brought by the Nyota project.
Yes. Yes. Yes.
Here also we are showcasing the Ajira project, where the youth can employ themselves by accessing online opportunities.
Yes. Yes. Uh-huh.
As the Mama Mbogas down there are selling the products and getting an income for a day, our youth are also benefiting from these platforms here.
Very good.
She is Birir. She can show you a bit of some of the opportunities that she has benefited from.
Okay. Tell me, what's going on?
Okay, my name is Birir Winnie. I'm a resident from Mogotio. I would like to showcase to you about the Ajira and online working. This is the platform known as Ajira.
Yes.
This platform is where online workers come, have meeting, have their trainings here. But when it comes to working, there's this platform known as freelancing.
Yes.
This is the platform where you can work online.
Okay.
Yeah, this is the jobs which they are giving out so that somebody can work through.
Okay.
For example, this one.
On-site verification.
Yeah, if you click on this on-site verification, it's a job that pays.
7 bids.
When you work through this job, you are paid from 20 USDs to 30 USDs.
Mm-hmm.
Yeah.
Very good. Are there people, young people beginning to work online here in this cyber?
Thank you. Yes. Yeah. Working online here is very good and perfect because the internet is free.
Yes.
You can have free access to computers.
Yes.
Yeah. We are so grateful of that.
Okay. So we need to expand this.
Yeah.
And
Also, Your Excellency, what we have is Wi-Fi for the neighbors.
correct? Yes, sir. Okay.
You don't need actually to come to the cyber here.
You can
You can work from your home using the
Pongezi.
Basi naona mamkuli yametengenezwa, chai iko tayari na wateja tayari wamefika. Na nikiangalia safari ambaye rais ametembea leo, hajapumzika, kwa hivyo labda huenda ikawa atakunywa kachai hivi, na sijui kama mmetayarisha kachai ambaye rais anaweza kunywa apate nguvu ya kuendelea na kazi ambayo anafanya.
Hii kioski nani ataendesha? Hii restaurant?
Ikienda kwa county government ndio wataona mwenye alikuwa anafanyanga. Tutapea wale wenye wanakuwa wanafanya hivi.
Very good. Nimefurahi sana.
Asante. Karibu sana, tumefurahi pia.
I'm very happy.
Karibu, karibu.
Mogotio hoye! Mogotio, mnampokea rais? Mnampokea William Ruto? Asante, tumpe nafasi kwanza. Atakuwa anapeana ufunguo wa soko hili rasmi kwa chair lady na chairman hapa ndani. Basi chair lady na chairperson wa soko hili, tafadhali mchukue nafasi zenu hapa. Chair lady anachukua nafasi yake ili aweze kukabidhiwa ufunguo rasmi na Mheshimiwa Rais wa soko hili. Wapi makofi wananchi? Kina mama vigelegele. Basi ni rasmi kwamba soko hili sasa linaweza kutumika. Tunaomba gavana aweze kuingia, Mheshimiwa Kiborek pia, PS na CS. Akina mama wote mnaweza kuingia pale nyuma tafadhali, alafu mlete nyuso za tabasamu. Basi Mheshimiwa Rais ameshamaliza kukabidhiana ufunguo rasmi wa soko hili na sasa yuko tayari kutokea kusema na wananchi. Wananchi hoye! Mogotio hoye! Mogotio mko tayari? Nipe volume kidogo, volume.
Haya, sound. Mogotio hoye! Mogotio two term. Hebu nione two term, nione mikono juu. Wapi salamu ya Rais William Ruto? Wapi salamu, wapi salamu, wapi salamu? Hey! Basi tutulie papo hapo kwanza. Kila mtu simama mahali ulipo, usiondoke. Kila mtu simama mahali ulipo, usitoke. Simama hapo hapo.
Mogotio. Hebu nione two term, two term, two term. Hey. Haya, wananchi wa Mogotio, wapi salamu ya rais? Wapi salamu ya rais? Kila mmoja two term, two term, two term, two term, two term. Hebu nione two term. Hey, hey, hey. Weka two term, weka two term, weka two term. Aya, wangwana wa Mogotio, hamjambo? Mogotio, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wa Mogotio, habari zenu? Waswahili wanasema hayawi hayawi, yamekuwa ama bado? Ni leo si leo? Tumefika hatujafika? Mko area? Hata mimi niko area bwana. Sawa sawa. Leo mimi nimefika hapa Mogotio kwa sababu ya shughuli ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Mimi nataka niwaambie hawa majamaa, please allow raia wale wako nyuma huko wakuje hapa mbele, wanataka kuona huyo hustler amekuja hapa, si ndio? Tuko pamoja, tuko pamoja. Na nyinyi watu wa magari, songesha gari yenu nyuma kidogo. Hatujakuja kuzungumza na magari, sisi tumekuja kuzungumza na wananchi. Basi leo asubuhi kazi ya watu wa Baringo pamoja na Central Rift hapa kule Nakuru Town, kwa sababu niliwaahidi vijana wa Kenya Na niliwaambia vijana tutapanga mambo yenu ya kazi na biashara. Tunaelewana jameni? Leo asubuhi tumepatiana shilingi milioni 250 kwa vijana 10,000, wakiwemo vijana kutoka hapa Baringo. Na tumefanya hiyo kazi kwa sababu tumekubaliana ya kwamba wakati tunapanga biashara ile kubwa, lazima pia tupange biashara ya watu wadogo. Nyinyi mnanielewa? Sababu hiyo, kwa mwezi huu wa Januari tutapatiana shilingi bilioni 5 kwa vijana 100,000 waweze kufanya biashara. Kila kijana atapata 50,000 na sio mkopo, atapata 50,000 pesa ambaye hawezi kwenda kulipa, ni ya kufanya biashara, grant kutoka wananchi na serikali ya taifa letu la Kenya. Vijana hoye! Vijana hoye! Leo mimi nimefika hapa Mogotio kwa sababu huyu mbunge wenu Bwana Ruben, huyu Kiborek, huyu muungwana huyu ameniambia kuna kazi lazima ifanyike hapa Mogotio. Nimekuja hapa mambo manne ya muhimu. Mnanielewa watu wa Mogotio? Pale nyuma mimi nilikuwa hapa Mogotio 2019. Na wakati nilikuwa hapa 2019 barabara ya hapa ilikuwa ya vumbi na matope. Mimi nikakuja nikaongea na huyu jamaa 2023 nikamwambia nataka nitumane watu wa ministry wajenge barabara za Mogotio. Mimi nimefurahi leo ya kwamba naona hapa Mogotio barabara nyingi ni za lami. Hii logo imebaki, mimi nitakuja kukamilisha. Unanielewa? Vile vile mimi nimefika hapa kwa barabara ni jambo la muhimu Kenya mzima. Nyinyi mnaelewa ya kwamba tulikuwa na matatizo pale nyuma ya mambo ya barabara, lakini sasa tumetatua hiyo matatizo. Wote sasa wamerudi barabarani, wanajenga barabara kilomita 6,000 Kenya mzima, barabara zinaendelea. Kwa Mogotio tunaelewana? Barabara ya kutoka Mogotio hapa kwenda Kamukunji, sio barabara ilikuwa imebaki? Sasa contractor ako hapa, nimemwambia kamilishe hiyo barabara mpaka kwa Kamukunji, na ile ya kutoka kufuata Kamukunji kwenda Kipkitur, kwenda mpaka Mugurin, kwenda mpaka kule kwa Lake Baringo. Hiyo barabara lazima ikamilike. Nataka ikamilike ndio watu wa Baringo waweze kuwa na usafiri ya sawa sawa. Baringo hoye! Leo vile vile kuna barabara mliniuliza, barabara ya kutoka pale Kimng'orom, barabara ya kutoka Kimng'orom kwenda mpaka Sirwa. Hiyo barabara nimekuja na contractor leo, tumeanza kujenga, tuweke lami ndio tubadilishe sehemu hii yenu ya Mogotio na Baringo. Tumeelewana? Vile vile mimi narudi hapa next month. Mimi narudi hapa next month kwa barabara ile ya kutoka Esageri, ile inakuja Emining, ile inaenda Musereji, ile inaenda mpaka Noiwe. Kwani nyinyi hamuna geography ya hapa? Yaani monge Noiwe olemi? Hiyo barabara vile vile nimeweka pesa, contractor ninakuja na yeye next month tunaanza kujenga. Tunaelewana? Hapa hapa Baringo nilienda mahali inaitwa Poror pale Ravine. Watu wa pale wakaniuliza barabara, na sasa mimi nataka niwatangazie barabara ya kutoka Poror, barabara ya kuja Sirwa inaenda mpaka Ochi, pia tuko na pesa yake. Mimi nakuja na contractor next month, tukuje tuanze, tujenge, tuweke lami. Tunaelewana jameni? Pia waliniuliza barabara ya kutoka Torongo, si namna hiyo, kwenda trip nini, trip Katoi. Nyinyi mnaelewa hiyo mahali iko hiyo barabara. Vile vile tumepata contractor, tunalete contractor anakuja anajenga, tunaweka lami. Nyinyi mnanielewa? Vile vile kuna barabara imewasumbua hapa, inaitwa hiyo ya Kisanana, iko sawa sawa. Hiyo ya Kisanana iko sawa sawa mpaka itafika mpaka kwa lake.
Hiyo lazima nitengeneze. Kuna barabara imebaki kidogo. Saos. Saos. Huyo contractor wa Saos leo mimi nimepatana na yeye. Nimemwambia asipomaliza hiyo barabara ya Saos kwa miezi 3 afunge virago aende achome makaa. Hata kuchoma makaa ni kazi. Ama namna gani? Mnanielewa jameni? Sio barabara imewasumbua sana na imebaki mahali kidogo. So nimemwambia huyo contractor na nimemwambia waziri a supervise, a make sure nyinyi msihangaike tena mkitaka kwenda Ravine, hiyo barabara tukamilishe, ndio watu wa Ravine na watu wa Mogotio waungane, mfanye biashara, msukume kilimo, msukume uchumi, tuondoe umaskini, Mogotio na Ravine na Baringo iweze kusonga mbele. Tumekubaliana jameni? Leo vile vile mimi nimefika hapa kwa sababu niko na program kubwa ya kubadilisha hii Kenya. Mimi niliwaambia kupitia kwa program ya Housing Fund tunajenga affordable housing, tunajenga masoko.